Let's watch our screens again for our next testimony.
Do your work. In the name of Jesus, I declare your sight to come back. In the name of Jesus, your sight to come back. In the name of Jesus, receive your sight. Receive your sight. Receive your healing. Receive your healing. In the name of Jesus, I declare you free. I declare you free. In the name of Jesus, your testimony is ready. Let's clap for the Lord.
Okay, the brother is here with us to testify to God's glory. Let's put our hands together and welcome him. Karibu sana ndugu yetu, hapa ni Synagogue Kenya. Tuambie jina lako na mahali umetoka.
Yes, kwa majina yangu naitwa Daniel Mwasia na nimetoka Machakos.
Tunaona ukiwa kwa prayer line, the man of God praying for you. Unaweza kutu take through your condition for that period na the challenges ambazo umepitia kwa hiyo hali.
Yeah, last Sunday wakati nilikuja katika prayer line, it was 2 weeks back, nilikuwa na matatizo ya macho for 2 weeks. Then ikawa inafika mahali kwa sababu nilikuwa naendelea kusoma. So nikisoma wakati naendelea kufanya revision zangu kwa sababu ambayo mitihani, nikisoma unapata ninasikia kitu inakuja kama usingizi, then memory inapotea. Then unapata nao siwezi ona kitu tena katika ile kitabu kabisa. So for a period, first week nilikuwa na assume tu nikiona labda ni ile tu kawaida tu, lakini nilipoingia the next wiki ya pili nilipoangalia nikaona hii kitu endelea kuwa so serious, kwa sababu wakati nilianza kuona serious na wakati nilikuwa nikijaribu kusoma naona memory inapotea kabisa, I cannot concentrate. Hata siwezi kuambia the next 2 minutes, siwezi kukuambia ile kitu nimesoma ni nini.
For 2 weeks. Na maybe labda umetafuta msaada kutoka kwa madaktari na wamesema nini kuhusu hali ile?
Si kuenda kwa daktari, nilisema tu maybe ni ile uchovu nini, na nikachukua tu painkillers nikisema inaweza kuwa is a kind of fatigue hivyo, but nilipotumia dawa sikuona changes kwa sababu the condition ilikuwa inaendelea kuwa so serious. So ndo nikachukua hatua ya imani, nikaja kwa sababu ya maombi, nikiaminia Mungu.
Kwa hivyo ilikuwa tu ni maumivu kwa macho ama vile vile haungeweza kuona vizuri?
Actually on my side ilikuwa kwanza ilikuwa macho yanauma, na wakati macho yalikuwa yanauma ika create more problem, ukapata nikisoma kuna vitabu tunaendelea kupursue masomo, so nikisoma unapata ninaweza soma sentence na kidogo inakuja naona usingizi, yani siwezi soma nikamilishe kama ka passage, usingizi inakuja. Wakati macho inakaa imelemewa, usingizi inaingia, ikiingia then the memory inapotea. Siwezi kukuambia hata sentence moja ambayo nilisoma kwa dakika hiyo hapo.
Okay. Na what changes ambazo unaweza kusema tangu ombewe?
Ya, wakati niliamini Mungu, nilikuja sasa kujaribu Mungu kwa prayer line, ndio Mungu aingilie my case, kwa sababu vile niliona kama kulingana vile ninajijua siko mbaya sana kwa kushika mambo, ama wakati nasoma niko mzuri kushika, ninaweza soma na kitu istiki katika my memory for long. So wakati niliona hii kitu inapotea katika my memory na kitu concerning my education, now we are towards the exam, so nikaona hii ni very serious. So nilipokuja wakati niliombewa, so the same same nilikuwa naendelea nao kufanya revision, niliona changes kwa sababu nao naweza kumbuka. Kwanza nilikuwa nasoma vizuri, sikuona ile changamoto ambayo nilikuwa nazo nikisoma, nasikia usingizi ama concentration yangu inapotea. Tena memory yangu tena ikawa in the position ambayo ninaweza kumbuka na kushika kile ambacho nimesoma.
Na maumivu kwa macho sasa unasema ya kwamba hakuna kabisa?
Yes, nina Sema maumivu kwa macho sasa hakuna.
Na vile vile ukisoma kitu unaweza kukumbuka kile ambacho umesoma.
Yes, nikisoma ninaweza kumbuka kile ambacho nimesoma.
Tumshukuru Bwana kwa makofi sababu ndugu huyu amepona kwa jina la Yesu.
On to our third testimony that comes from our brother by the name Daniel Mwasia. He resides in Machakos County, and the nature of his testimony is healing. Our brother tells us 2 weeks before he came for prayers, he had eye problems. He tells us that he could not read appropriately. He could also find himself sleepy whenever he is reading. And also, he started losing his memory in relation to what he was reading. He took some painkillers, but still to no permanent solution. After prayer by the servant of God, our brother tells us that no more pain in his eyes. He can read very well and also remember what he has read. Indeed, we serve a God who restores. Put your hands better for Jesus.
Thank you, brother, for your testimony. Your testimony, your healing is permanent in Jesus' name.
Amen.
Go and enjoy your good health. God bless you.